Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, karibu sana katika channel yako hii pendwa. Ni ukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoziposti.
Kwa hiyo Ibraah kuitwa chumbani na Harmonize alikuwa anataka amfanyie ampige miti. Na hayo hayo nilishasema watu wanaonekana wanashine, wanalala na mama zao wazazi. Ushanaelewa, wanafanya mapenzi na mama zao ili washine kwenye mziki. Wanatoa kafara. Ndio maana Ibraah alishawishiwa mtoe mamake mzazi ili ashine. Dogo akagoma. Haya yote nishayazungumza. Sasa hivi kila mtu anaelewa Konki Master ni msema ukweli, sababu yote niliyoyasema kipindi cha nyuma ndiyo yanaonekana, ndiyo yanatokea. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo
Sema ili lao zito sana ili. Inawezekana huu ugomvi uko serious sana. Mpaka Ibraah anasema ulitaka nimtoe mamangu.
Nakumbuka kipindi kile mpaka Makonda aliingilia ugomvi wa Ommy Dimpoz na Diamond, unakumbuka? Ommy Dimpoz alisemaje? Alitoa kashfa moja kuhusu Mama Dangote Na Diamond, si ndio?
Nakumbuka.
Alafu Diamond yeye akajibuje? Unilazimisha nikupumulie. Yeah? Unilazimisha nikupumulie. Nikakataa.
Ampumulie kisogoni.
Yani kwamba mpige miti. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alikuwa anataka afanye nini? Diamond ampige nini? Ampige miti. Kwa hiyo ndo hayo unayoyaona, kwa sababu na kipindi hicho Dimpoz alikuwa karibu na Diamond kila siku anashinda Madale kwa Madale kwa Madangote. Ndio walikuwa anashinda wote, wakina Shetta wote walikuwa anashinda.